Habari za hivi punde kutoka Mashariki ya Kati, tunaambiwa kwamba maandamano mazito kabisa yamezuka pale Israeli baada ya Benjamin Netanyahu kumfuta kazi waziri wake wa ulinzi. Maandamano yamezuka nchini Israeli baada ya waziri mkuu Benjamin Netanyahu kumfuta kazi waziri wa ulinzi katika nchi hiyo Yoav Gallant. Wanasema Benjamin Netanyahu amesema mgogoro pamoja na uaminifu kati ya viongozi hao wawili ndio ambao umesababisha kuchukua uamuzi huo, akiongeza kuwa imani yake pamoja na Gallant imepungua katika miezi ya hivi karibuni, na waziri wa mambo ya nje Israel Katz ataingia kuchukua nafasi yake. Kufuatia habari hizo, Gallant alichapisha taarifa yake katika mtandao wa kijamii akisema kwamba usalama wa taifa wa Israeli umekuwa, anakuambia utabaki daima kuwa ndiyo ni misheni ya maisha yangu. Katika siku za nyuma alisema kwamba mpango wa kuwarudisha nyumbani watu ambao wametekwa nyara na Hamasi unapaswa kupewa kipaumbele hata kama itamaanisha kuingia makubaliano kuhusu vita vya Gaza. Benjamin Netanyahu pamoja na Gallant kwa muda mrefu wamekuwa na uhusiano wa kikazi wenye mgawanyiko katika kipindi cha mwaka mmoja uliopita, na kumekuwa na ripoti za kuzozana kati ya wawili hao wawili kuhusu mkakati wa vita vya Israeli. Waziri huyo wa zamani wa ulinzi pia hajafurahishwa na mipango ambayo inaendelea ya kuwaruhusu raia wa Israeli wenye madhehebu ya Ultra Orthodox ambao wanajumuishwa katika jeshi la Israeli. Wanasema miezi kadhaa kabla ya kuanza kwa vita huko Gaza, Netanyahu alimfukuza kazi Gallant kutokana na tofauti za kisiasa kabla ya kumrejesha kazini kufuatia malalamiko makubwa ya umma. Lakini siku ya Jumanne jana, Benjamin Netanyahu katikati ya vita anasema kuliko hata hapo awali, anasema uaminifu kamili unahitajika kati ya waziri mkuu pamoja na waziri wa ulinzi. Alisema ingawa kumekuwa na uaminifu pamoja na kazi yenye matunda katika miezi ya kwanza ya vita, lakini katika miezi iliyopita uaminifu umepungua. Netanyahu aliongeza tofauti kubwa ambayo imekuwepo kati yangu pamoja na Gallant katika uendeshaji wa vita. Hayo yameambatana na kauli pamoja na vitendo ambavyo vinakinzana na maamuzi ya serikali, aliongeza Benjamin Netanyahu. Gallant baadaye alitoa taarifa kamili siku ya jana Jumanne usiku akisema kwamba kuondolewa kwake ofisini kumetokana na kutokukubaliana katika masuala matatu. Anaamini kwamba hakupaswa kuwepo kwa ubaguzi na kujiunga na jeshi, uchunguzi wa kitaifa ambao unahitajika ili kujifunza, na mateka wanapaswa kurudishwa haraka iwezekanavyo. Akizungumzia mateka, amesema kwamba anaamini kwamba inawezekana kufikia lengo hili. Yanahitajika makubaliano yenye uchungu ambayo taifa la Israeli linaweza kuyabeba na IDF inaweza kuvumilia hayo. Wanasema mara tu baada ya tangazo la Benjamin Netanyahu, waandamanaji walimiminika katika mitaa, huku wengine wakimtaka waziri mkuu ajiuzulu na kumtaka waziri mpya wa ulinzi kutoa kipaumbele katika mpango wa kuwarudisha mateka ambao wamesalia huko Gaza. Mwandamanaji mmoja Yahiri Amiti anasema kwamba Benjamin Netanyahu anaitia hatarini nchi nzima na kumtaka waziri mkuu kujiuzulu kutoka katika ofisi yake na kuacha watu makini kuongoza nchi ya Israeli. Baadhi ya waandamanaji waliwasha moto katika barabara kuu ya Iran na kuzuia magari kuelekea katika pande zote mbili, kulingana na vyombo vya habari vya Israeli. Kundi ambalo linawakilisha familia za watu ambao wanachukuliwa mateka na Hamas katika shambulio la Oktoba 7 pia limelaani vitendo vya Netanyahu kumfukuza Gallant na kusema kwamba ni mwendelezo wa juhudi za kuharibu makubaliano ya kuachiliwa huru mateka. Kundi hilo lilitoa wito kwa waziri wa ulinzi ambaye anakuja kuelezea dhamira ya wazi ya kumaliza vita na kutekeleza mpango wa kuwarejesha mara moja kwa wale watu ambao wametekwa nyara. Takribani mateka 100 kati ya 251 ambao walichukuliwa na Hamas tarehe 7 Oktoba mwaka wa 2023 hawajulikani walipo kwa zaidi ya mwaka mmoja sasa. Wanasema hata hivyo, waziri mpya wa ulinzi anaonekana kuunga mkono vita zaidi katika swala la kimkakati wa kijeshi. Mshirika mwingine wa Benjamin Netanyahu, Gideon Sa'ar, ambaye hapo awali alikuwa na wizara maalum, atakuwa waziri mpya wa mambo ya nje. Kufutwa kazi kwa Gallant kutaanza baada ya saa 48. Uteuzi wa mawaziri wapya unahitaji idhini ya serikali ya Kishia pamoja na Knesset.
Benjamin Netanyahu alimfukuza Gallant mara kwanza Machi mwaka 2023 kufuatia kutokukubaliana kwao juu ya mipango yenye utata ya kurekebisha mfumo wa mahakama, lakini alilazimika kuhairi kumfukuza kazi kufuatia maandamano makubwa ya umma katika miji kadhaa nchini Israeli, tukio ambalo lilijulikana kama ni usiku wa Gallant. Mwezi Mei mwaka huu, Gallant alionyesha kuudhika kuliko wazi kwa serikali kushindwa kabisa kueleza suala la mpango nakwambia wa baada wa vita kuhusu Gaza. Gallant alimtaka Netanyahu atangaze hadharani kwamba Israeli haina mpango wa kuitawala kiraia na kijeshi Gaza. Ilikuwa ni ishara adimu mbele ya umma juu ya mgawanyiko ndani ya baraza la mawaziri la kivita la Israeli kuhusu mwelekeo wa kivita. Tangu Oktoba nimekuwa nikizungumzia suala hili mara kwa mara katika baraza la mawaziri, Gallant alisema, sijapata majibu yoyote. Benjamin Netanyahu alijibu kwa kusema kwamba hayuko tayari kuibadilisha Hamstani kwa Fansani, na akimaanisha vikundi hasimu vya Kipalestina Hamas pamoja na Fatah. Anasema kujibu kuondolewa kwa Gallant, wanachama wa vyama vya upinzani vya kisiasa vya Israeli waliitisha maandamano ya umma. Kufutwa kwa Gallant pia kumetokea siku ya uchaguzi wa urais huko Marekani, mfadhili mkuu wa Israeli katika vita vyake huko Gaza. Gallant alionekana kuwa na uhusiano mzuri zaidi na ikulu ya Marekani kuliko Netanyahu. Mwakilishi katika Baraza la Usalama la Kitaifa la Ikulu ya Marekani alisema siku ya Jumanne, Waziri Gallant amekuwa ni mshirika muhimu katika masuala yote ambayo yanahusiana na ulinzi wa Israeli kama washirika wa karibu. Amesema kwamba tutaendelea kufanya kazi kwa ushirikiano kabisa na waziri ajaye wa ulinzi wa Israeli. Kuondolewa kwa Gallant pia kunakuja wakati ambapo Benjamin Netanyahu anakabiliwa na shindikizo kutoka kwa mwanasiasa wa siasa kali za mlengo wa kulia kupitisha mswada ambao utaendelea kuruhusu raia wa Israeli wa Ultra Orthodox kutotumikia jeshini. Gallant amekuwa ni mpinzani katika mswada huo. Gallant alionekana kuwa na uhusiano mzuri zaidi na ikulu ya Marekani kuliko Netanyahu. Mwakilishi katika Baraza la Usalama la Kitaifa la Ikulu ya Marekani alisema siku ya Jumanne, Waziri Gallant amekuwa ni mshirika muhimu katika masuala yote ambayo yanahusiana na ulinzi wa Israeli kama washirika wa karibu. Amesema kwamba tutaendelea kufanya kazi kwa ushirikiano kabisa na waziri ajaye wa ulinzi wa Israeli. Kuondolewa kwa Gallant pia kunakuja wakati ambapo Benjamin Netanyahu anakabiliwa na shindikizo kutoka kwa mwanasiasa wa siasa kali za mlengo wa kulia kupitisha mswada ambao utaendelea kuruhusu raia wa Israeli wa Ultra Orthodox kutotumikia jeshini. Gallant amekuwa ni mpinzani katika mswada huo.